Kwa hii wakati yangu. Mr. Speaker, mimi nikiongea hapa hii Kenya yetu, juu mimi nimezaliwa Kenya, sijaienda na Uganda, sijai kanyaga hata Tanzania. Tangu nizaliwe mimi nimekuwa nikizunguka tu Kenya. Hakuna mwenye namhurumia kama Mjaluo na Mluhya kwa hii Kenya yetu. Siwadanganyi. Hakuna mwenye namhurumia kama Mjaluo na Mluhya. Sana sana Mluhya ni wengi kushinda Wajaluo. Juu Waluhya ni wengi kushinda Wajaluo. Kama ni urais leo hii tangu Kenya ikuwe colonized ilikuwa nafaa sahii kuna Mluhya ashakuwa rais. Kama kuna urais, Mluhya angekuwa rais hata mbele ya Mkale ambaye Daniel Toroitich arap Samoei. Mbona nyinyi Waluhya hamwezi pata rais na mko wengi? Tafadhali mimi nikiongea, hata mimi nikiongea waje nikuwe wise. Mimi nikuelimishe tu tafadhali. Kulingana na venye mimi Mr.
Order member.
Speaker, kulingana na venye mimi nimesoma history ya Kenya. Mimi sasa sipigi TikTok. Naongelea politics ya Kenya. Jaribu wewe uangalie population ya Waluhya. Angalia population ya Wajaluo. Angalia population ya Wakale. Jiulize, mbona nyinyi sisi Waluhya mbona hatujai kuwa rais? Juu kuna kitu inaitwanga umoja. Na kama kuna umoja hatuwezi songa mbele. Unapata Mluhya akisimama, badala wewe useme sisi pia tumetoa kijana yetu, tu back up kijana yetu, tumfikishe pale mwenye anataka kuenda. Unaanza kusema mara huyu ni Bukusu, mara huyu mama yake alikuja na yeye usi wetu. Mbona kitu kama hiyo? Mbona ukabila kwa Kenya? Na sasa hii mimi ni Mjaluo, nipatane na Mkikuyu pale US, tutaitana huyu ni ndugu yangu. Hautaona ni sisi wa Kenya. Mjaluo na Mluhya wapatane pale pale hata Canada, wanasema huyu ni nani? Huyu ndugu yangu. Hautasema huyu ni Mkenya mwenzangu. Na hii Kenya yetu, Mr. Speaker, Kenya iko ya kabila mbili. Mimi saa zingine naangalianga Kenya yetu nashangaa. Kenya si ya Wakale na Kenya si ya Wakikuyu. Tangu urais ianze Kenya, Wakikuyu wamekuwa wakituongoza.
Order member. Point of information from our fellow member.
Tafadhali tu stick kwa mada. Tutajaribu tu stick kwa mada. Kwa sababu mada ambayo imeletwa sijasikia mahali ya Kalenjin, Muluhya, Mjaluo. Tafadhali tu stick kwa mada.
Aya,
Mtu asitoke kwa mada. Warudi tu kwa mada.
Spika, wacha kupea Malolana.
Haya, order, order, order members.
Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Kidogo. Order. Kulingana na my own directive na venye nimeona, mimi nimempea time kuongelea kwa sababu imepatikana Malala anatoroka na chama ya wenyewe.
Yes.
And that's why I've given the guy time aongee.
You are very wise.
Angekuwa out of the matter ningemtupa nje. Anatumia time.
Mheshimiwa,
Lakini watu waache kuniangalia.
aya,
Order members.
asante sana, asante sana Mr.
1 minute.
Speaker. What I've come to realize with this bunge, watu wanapenda kusema vitu zingine. Ukisema vitu zingine watu wanacheka, hiyo ndio naongelea mada. Nadhani mada ni mbili hapo. Umeongelea mada ya Malala. Inaguza Waluhya, inaguza DCP. Umeongelea mada ya Western Region. Najaribu kuleta hata sisi Waluhya na Wajaluo tunaweza kuwa waongozi. Niko nje ya mada gani, Mr. President? Before uliye swali sikia mada. No. Hapa tukiwa tunachangia mada, mimi sijatoka nje ya mada.
Endelea.
So Mr. Speaker, mimi ndio maana nasema hivi. Ndio maana nasema hivi. Hii Kenya yetu si ya Wakale na si ya Wakikuyu peke yao. Wakikuyu wamekuwa president miaka ngapi sasa hii? Ikitoka kwa Wakikuyu wanarudi wapi? Kwa Kalenjins. Miaka ngapi? Sasa sisi Wajaluo tunapita tu ni kama ndege inapita juu yetu, rrrr, Wakikuyu, Wakale. Alafu kuna wengine pia badala useme tutoe ukabila, Kenya inaleta ukabila hii Kenya yetu ni tribe mbili ya Wakale na Wakikuyu. Sema sisi pia tubaka pata Mluhya moja akuwe rais, tuone Kenya kuna ukabila. Tubaka pata Mjaluo mmoja Akuwe rais.
Time is over.
Kabila ingine kama si Mkale na Mkikuyu. Mr. Speaker ya.
Time is over. Time is over.